Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walifahamu lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza button hilo la alama la kengele limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kumbuka ya kwamba ukibonyeza button hilo limeandikwa subscribe utakuwa umejisajili, na ukibonyeza button hilo la alama la kengele, hapo sasa utakuwa na uwezo wa kupata notification ya kukujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeingia. Na bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 16 mwezi ni wa Mei mwaka ni wa 2025. Kama kawaida, habari zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo mambo yanaendelea kuharibika kulingana na vita ambayo inayosababisha vifo vya raia, kukimbia kwa raia, njaa na mambo mengine kadhalika. Pia na wale ambao ni wapiganaji wanaendelea kupoteza maisha yao. Habari zetu tutazianzia huko Uvira, tukuelezee mengi baada ya mkutano wa Chef d'Etat Major ambaye alitoka huko Kinshasa. Pia tutakupeleka huko NYABIONDO ambapo drone za FARDC zaendelea kufanya kazi ya kuwapiga kundi la M23. Fizi, wazalendo wawili wauawa. Hayo na mengine kadhalika ndiyo tumekuandalia leo jioni ya leo hii tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka wa 2025. Habari zetu moja kwa moja bila kuponda muda, acha tuingie kwenye habari kamili. Fizi kunaripotiwa mauaji ya wazalendo wawili ambapo kilichosababisha kifo cha wazalendo hawa wawili huko Maricha ni wazalendo. Mzalendo mmoja alikuwa kwenye club ambapo alienda kushikwa na wazalendo wengine. Alipofika huko, huyo alikuwa kwa club wakijaribu kumshika, alipatwa na hasira na kuweza kuua mzalendo mmoja kwa risasi. Mmoja aliyekufa ni wa huko Mukera. Na baada hiyo wengine wameweza kumshika yule ambaye ameweza kuua mzalendo mwenzake, na baada ya kumshika walimpeleka, walipofika huko naye wakampiga risasi na kummalizia maisha. Wote wawili wameweza kuuawa. Kwa hivyo mmoja amepelekwa mwili wake huko Mkela, mwingine mwili wake umeweza kupelekwa huko Baraka. Hayo ndiyo yanaendelea kuripotiwa huko Malicha ama Fizi, na raia wa Fizi wanasema kwamba tabia hii ya wazalendo sio tabia nzuri, wenyewe kwa wenyewe kuuana na kupigana wakati wanakabiliana na adui ambaye anayowazonga. Wananchi wanaendelea kutoa pole kwa familia hizo zote mbili ambazo zimewapoteza wapendwa wao, lakini wakishauri wazalendo kuwa na roho moja na kuwa na umoja na kuwa na disiplini ili wasiendelee kuuana, bali waweze kuwa na umoja na kuweza kupiga adui ambaye aliyevamia nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Habari zingine, tukirudi huko Nord Kivu, maeneo ya NYABIONDO, Gashebere karibu na Walikale kumeweza kuripotiwa mapambano makali zaidi, ambapo habari kutoka huko zinasema huku NYABIONDO jeshi la taifa limeweza kutumia ndege za aina ya drone kwa kushambulia kundi hili la M23 huko maeneo ya NYABIONDO. Tunajaribu kujua matokeo ya mashambulizi hayo yaliyoripotiwa huko NYABIONDO, tukipata habari na tukiongea na watu ambao wako karibu huko NYABIONDO watatuelezea mambo vile ilivyo na hali ilivyo. Lakini imetangazwa ya kwamba, na ni habari za ukweli za kuaminika, ya kwamba huko NYABIONDO kumekuwa mashambulizi makali ya jeshi la taifa FARDC ambao wanaambatana na jeshi la Belgium kwa kushambulia kundi hili la M23 wakitumia ndege za aina ya drone. Na tukiwa huko maeneo ya huko pia wameweza kumteua Mwami Kayembe Isaac, mfalme ambaye ameweza kuteuliwa kuwa mfalme wa Wakumu, ufalme ambao aliachiwa na baba yake. Hayo ndiyo yanaendelea kuripotiwa huko. Tukirudi Sud Kivu huko Uvira, baada ya mkutano wa Chef d'Etat Major akiwa na mwenzake Chef d'Etat Major wa Burundi, wameamua kuanza operesheni za ndege za aina drone. Zimeendelea sasa, zimeanza kupiga. Mnamo jana tumeshuhudia ndege ya aina drone, lakini sio CH4, ambapo hiyo ni ile drone ambayo inabeba bomu moja na inarusha zingine inakuja. Ni hiyo ni aina ya drone ambayo inaweza onekana, ambayo sio drone ya bei kali kama CH4 drone. CH4 ni ile drone ambayo inaweza kukaa huko juu na usiweze kuiona kwa macho na iweze kukupiga na kukushambulia na kumalizia maisha. Hiyo ambao ilitumiwa jana kuelekea huko maeneo ya huko katika tarafa la Fizi, maeneo ya Rugezi, ikaja ikaingia Minembwe, ikaja ikaingia hata maeneo ya Mwenga huko Mikenge, na ilikuwa ikifanya uchunguzi, na ilipofika huko Mikenge, kama vile nimesema ya kwamba ni aina ya drone ambapo raia wanaweza kuona ama watu wameweza kuiona. Na baada ya kuiona kampi ya Mikenge, wanajeshi ambao walikuwa katika kambi hiyo wameweza kukimbia na kutoroka wote. Baada ya kutoroka, ndege hiyo ya aina ya drone imeweza kuja na kurusha bomu katika kombora katika kampu ya Twirwaneho inayopatikana huko Mikenge. Lakini kombora hiyo imepata walikuwa wametoka kwenye kampu zao na kuweza kukimbia kuhepa. Kombora hizo haijaua mtu wala kumjeruhi mtu. Na ndege ingine ambayo ilienda huko Kaziba ilijaribu kufanya uchunguzi wake. Ilipofika katikati ya Kaziba na Walungu, maeneo yanayojulikana kama Rwisha, imeweza kubomolewa ama kuangushwa na kundi la M23 ambalo linalopatikana hapo. Mapambano mengine tukirudi huku, bado tukiwa huku Sud Kivu, Kalehe pia kumeweza kuripotiwa mapambano makali kati ya kundi la M23 pamoja na jeshi la wazalendo huko Kalehe, maeneo yanayojulikana kama Kanunda na maeneo yanayojulikana kama Kanunda wameweza kupigana vikali. Mapambano yenyewe yanaendelea, kumaanisha ya kwamba maongezi ya Doha hayasaidii kitu. Mapambano yanaendelea, na zaidi ya mapambano hayo ambayo yameripotiwa Kalehe, huku Kanumba na maeneo yanayojulikana kama Ziraro kumeweza kuripotiwa mapambano makali zaidi. Na sina la ziada kwa sasa hivi. Kile ninachokuomba ni kukaa nasi, usiende mbali. Sisi tuko hapa kwa niaba yako. Asubuhi saa 6 mchana, lengo letu ni kukuletea mengi kwa yale yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo, na kutakia kila laheri mahali popote ulipo.